Taifa Stars ana nafasi ya kufuzu. Taifa Stars ya leo sio Taifa Stars ya miaka 10 iliyopita. Tukiangalia Taifa Stars ya kipindi hichi wanacheza vizuri sana na wanatupa matumaini ya kwenda mbali zaidi. Nimeangalia mechi ya Taifa Stars na Kongo hapa nyumbani. Matokeo hayakuwa mazuri sababu ni football, ila Taifa Stars alicheza vizuri. Baada ya mechi ya Taifa Stars na Kongo hapa nyumbani, wakarekebisha yale makosa madogo ambayo waliwatumia hapa nyumbani, kaenda akapata matokeo mazuri huko Kongo dhidi ya Ethiopia. Nimeangalia pia mechi ya Guinea na Kongo ambao Guinea alipata matokeo dakika za mwisho, dakika 93, na maana dakika za nyongeza. Nikiangalia mechi ya Taifa Stars na Guinea ugenini ambao Taifa Stars alishinda 2-1. Mimi kama mwana mpira, Taifa Stars nawapa 100% ya kufuzu kesho.
Ubora labda pengine kuongezeka kwa wachezaji wawili kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kama Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva ambao walihusika kwa asilimia kubwa sana kwenye mchezo wa ushindi uliopita. Unahisi unaongeza kitu gani kwa wachezaji ambao hawajafanya mashindano haya muda mrefu?
Kuongezeka kwa Msuva, Simon Msuva na Mbwana Samatta kumeongeza kitu kikubwa sana kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars, sababu ni wachezaji kwanza experienced, mature, professional. Uwepo wao peke yao unaongeza kitu kikubwa sana kwa hawa wengine, unatoa motisha na morali kubwa sana kwa hawa wengine, na ndio maana hata ukiangalia timu zote duniani kuna wale wachezaji ambao ni muhimu sana wawepo tu, hata kama hawatafanya kitu cha maana sana, lakini uwepo wao huwa unamotisha wengine na kuwasaidia wengine kuwa na hiyo morali. Hadi mashabiki inatuhamasisha sisi kushangilia sana sababu ya uwepo wao. So uwepo wao ni muhimu sana katika timu ya taifa.
Kitu gani ambacho nadhani Stars wanapaswa kufanya kesho kwa faida yao wenyewe ili waweze kupata nafasi ya kufuzu kirahisi zaidi?
Mechi ya kesho ni mechi ambayo haina option, ni kushinda tu. Na katika mechi ambayo haina option ni mechi ambayo inabidi kucheza kwa umakini wa hali ya juu, na ili upate matokeo kwenye mechi kama nayo lazima ufunge, upate goli, kwa sababu Taifa Stars anahitaji goli, iwe moja, mawili, matatu, whatever, lakini lazima Taifa Stars ipate goli, sababu bila kupata goli ina maana Taifa Stars haiwezi kufuzu. So ni mechi ambayo kiufundi mwalimu anabidi kuwa makini. Unashambulia kwa hesabu, una defense kwa hesabu. So ndio ambacho mimi naweza nikaongea kuhusu swala ya mechi ya Taifa Stars kesho.
Kikosi cha juzi dhidi ya Ethiopia ulikiona kilivyokuwa bora, unatamani kifanyike marekebisho yoyote pengine, au unatamani kianze kizima kizima kama ambavyo kilianza?
Kikosi cha juzi dhidi ya Ethiopia ni kikosi kizuri, na usisahau ni mechi ya back to back. Naweza ni mechi ambayo imechezwa juzi na kesho tena. Naweza mwalimu atafanyia kazi kiufundi, atajua nani anaweza akaanza na nani ambaye anaweza akaingia sabu baada ya mazoezi ya leo jioni. Lakini wote ni wachezaji wazuri na yeyote atakayepewa nafasi najua ataitetea timu ya taifa.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.